Karibu sana katika channel hii ya Mr. Tinga Tinga. Tunaendelea na uchambuzi wa kazi za fasihi mbali mbali, na leo tuko na If We Must Die by Claude McKay, yani kama tunapaswa kufa, If We Must Die, kama tunapaswa kufa. Shairi hili je, linaongelea nini? Huyu ni Black American na ameandika shairi hili miaka 1900 ya mwanzoni, wakati ambapo harakati za kupigania haki za watu weusi pale Marekani zimepamba moto vibaya mno. Na kesi hii au shairi hili ameliandika baada ya kufuatiwa Waafrika wengi sana kuuawa na kushtakiwa katika namna isivyo haki, wakipakaziwa kesi za kubaka. Sasa hapa akaandika shairi. Je, hili shairi linasemaje na je linaendana vipi na jamii yetu? Sasa je, twende tukaangalie kwanza tafsiri ya shairi kabla hatujapitia uchambuzi wake. Shairi linasema, if we must die let it not be like hogs. Kama tutakufa, emjo isiwe kama nguruwe, hunted and panned in an inglorious spot, tukiwa tumewindwa na kuna kusogezwa au na kuwekwa katika sehemu ya aibu au katika namna ya aibu, while round us bark and mad and while round us bark the mad and angry dogs, wakati tumezungukwa na mbwa zinazotubwekea na zenye hasira dhidi yetu, making their mock at our cursed lot, wakiwa wanaendelea kutufanyia mzaha juu ya bahati mbaya yetu. Hii cursed lot ni kwamba laana na lot ni bahati. Kwa hiyo katika bahati yetu yenye laana, if we must die, oh let us nobly die. Hebu hata kama tutakufa, acha tufe kifo cha heshima, So that our precious blood may not shed in vain. Hivi hata kama, so that hata kama, ili hata kama damu yetu itavuja isivuje bure. Then the monsters we defy shall be constrained to honor us though dead. Ili hata kama yani hata kama damu yetu itavuja, hebu isivuje bure. Kisha wale monsters, wale maadui, wale mashitani ambao tunawaogopa, inahitajika watuheshimu hata pale tutakapokuwa tumekufa. Oh kinsmen, jamani, ndugu zangu, we must meet our common foe, tunatakiwa tumfesi adui wetu. Though far outnumbered, let us show our brave. Kwamba hata kama wametuzidi idadi, tuwaonyeshe akili zetu. And for their thousand blows deal one death blow, na kwa ngumi zao 1000 hembu tuwape ngumi moja ya kutosha. What though before us lies the open grave. Hata hivyo kilicho mbele yetu sote ni kaburi ambalo liko wazi likitungojea. Like men will face the murderers cowardly pack, kama wanaume tutawakabili kundi la wauaji na cowardly, kwamba na wasiojiamini, yani kwamba like men, kama wanaume njoo tukabiliane na hiki kikundi cha waoga waoga wauaji, placed to the wall, dying but fighting back, tukiwa tumeminywa ukutani, tunakufa lakini tukiwa tunapambana dhidi yao. Shairi ni fupi sana na tamu sana. Anakwambia kama tutakufa, acha kifo chetu kisiwe cha bure. Acha kifo chetu kisiwe cha bure, tukiwa tumezungukwa na mimbwa iliyochanganyikiwa inayotubwekea kwa hasira. Hebu rafiki yangu, njoo tufe kifo cha heshima, ili hata kama damu yetu itamwagika isimwagike bure, let it not be shed in vain. Hata kama tutakufa, acha basi hawa jamaa watuheshimu. Ndugu zangu, we must meet our common foe. Inahitajika tumkabili adui wetu wa pamoja, ila adui yetu mkubwa. Kwa shairi hili lina advocate toward armed struggle au lina advocate katika protest dhidi ya racism, dhidi ya torture, dhidi ya humiliation and oppression which is being done to black people. Kwa hivyo simply ukiulizwa what the poem about, the poem is about black people who are Tired of being oppressed, tortured and humiliated. Shairi linahusu watu weusi ambao wamechoka kuendelea kuminywa na kukandamizwa. That is what the poem about. Tukiulizwa what the type of the poem it is, the poem is open form poem au tunaweza kusema modern poem. Why? Because haina vina na mizani wala haifuati zile sheria za closed form poems. Na tukiulizwa kwamba what is the tone of the poem, tone of the poem is angry and mood is hatred, yani kuna tone ya hasira na mood yenye kuchukia. Mood ni hatred, yenye chuki. Utaona kupitia maneno anayotumia kwamba tupigane, anawatukana, that define tone. Na who is the persona? Persona is a black person who advocate to his fellow black people to stand together so as to fight against oppression and humiliation. Anayeongea hapa ni mtu mweusi ambaye anawamotivate watu weusi wenzie wasimame na kupigana dhidi ya maonezi ambayo wanakutana nao. Figures of speech used, my friend, this poem is very rich on figures of speech kwa sababu tuna vitu kadhaa. Kwa mfano naweza nikakuonyesha kuna symbolism, one death blow. One death blow, unaona it symbolizes struggle for freedom, struggle for rights. Utaona one death blow inawakilisha mapambano. Utaona labda thousand blows yanawakilisha maonelezi ya siku na siku, yani thousand blows, yani ngumi 1000 inawakilisha mapambano ya siku nyingi sana. Lakini tuna mbinu zingine zilizotumika, figures of speech here which have been used, like metaphor. Metaphor is comparison of two things without using conjunction. Ni ufananishi wa vitu viwili bila kutumia vitu kama like, viunganishi kama like na as, hivyo viunganishi viwili. Metaphor unaweza ukaiona pale anaposema if we must die lot, utaikuta kwanza simile comparison which uses conjunctions inaonekana kwenye mstari wa kwanza. If we must die let it not be like hogs, acha isiwe kama nguruwe. Cause the use of like pale inaonyesha kitu kinaitwa simile, umeona. Lakini the use of metaphor inaonekana pale ambapo anawaita hawa watu mad dogs, wild rounders mad dogs, yani anawaita wazungu kama mbwa. Utaona anasema wild rounders bark the mad and angry dogs. Sasa the mad and angry dogs ni wazungu, kwamba hawana ni mbwa ambazo hazina akili na zenye hasira. That is metaphor. Amefananisha vitu viwili bila kutumia kiunganishi. Lakini tuna issue ya hyperbole. Hyperbole, it is exaggeration of fact, ni kukuza, ni kuongeza chumvi kwenye reality ya kitu fulani. Anakuambia and for their thousand blows, na kwa ngumi zao 1000. Sasa utaona ngumi 1000 anakuwa amekuza. Unajua hata ukipiga ngumi 1000 my friend, utakuwa tayari ushachoka. Lakini pia kwenye symbolism pia open grave imetumika kusymbolize masuala ya sacrifice au masuala ya death. Open grave inaweza ikawa imesymbolize death kwamba kila mmoja atakufa. Lakini pia tuna rhetorical question. The use of rhetorical question, anakuambia what though before us lies the open grave. Utaona ni swali hilo, ni swali lina kiulizo kabisa, halihitaji ulijibu. Lakini pia kuna kitu cha satire. Satire anakuambia, satire ni pale ambapo unaona kabisa mtu kwamba ana satire anapokuambia pressed to the wall dying but fighting back. Yani hapo ana satirize kwamba hawa watu tayari alishawaita coward pack, Aushaambiwa cowardly pack kwamba kundi la waoga, lakini hilo hilo kundi la waoga limekuminya ndo linakuua hivyo, kundi la waoga linaweza likakuua. That is satire, the use of satire.
To whom is he speaking? Sasa je, shairi hili huyu persona anaongea na nani? Utaona kabisa anaongea with his fellow black people, anaongea na watu wake weusi, ambapo anakuambia if we must die let us nobly die. Na pale pia baadaye anakuambia kinsmen. Kinsmen inamaanisha ni wale ndugu zako. Afrika wote tunatokea Afrika, so we are kinsmen, sisi ni ndugu. Hii ni kwamba the persona speaks to his fellow black people. Themes in this poem, utaona kuna humiliation. Humiliation and torture can be seen in second line when he say hunted and panned in an inglorious spot, kwamba hao watu wanakuwa wanawindwa na wanawekwa kwenye glorious spot inaweza ikatumika kusema kama ni uwanja, lakini hao watu wanawindwa na wanapakaziwa kesi. While round us the mad and angry dogs, na pia wanaotuzunguka wanakuwa kama ni mbwa zilizochukia na zenye hasira. Utaona black people are being falsely accused and tortured. Utaona Waafrika wanateswa na kuuawa, kwamba if we must die let it not be like hogs, acha isiwe kama nguruwe, hunted and panned on an inglorious spot. Kwa hiyo acha tusife kama nguruwe kwenye viwanja au kwenye maeneo au kwenye kesi ambazo ni za aibu na za manyanyaso. Sasa utaona kabisa hapa wananyanyaswa na wanateswa, that is humiliation and torture. Lakini utaona kuna issue ya injustice. Injustice ni pale anapokuambia hii second line anapokuambia hunt and penned in an inglorious spot, kwamba tunawindwa, yani Mwafrika unatafutiwa kesi ya kubambikiziwa, hunted and panned in an inglorious spot. Utaona kuna injustice, Waafrika wanakuwa hawatendewi vizuri. Katika hii pia tunaweza tukakutana na racism or segregation. Utaona black people in this poem have been segregated, that's why they rise up and they wanna fight against white people. Utuenda kwenye shairi utaona anakwambia like men will face the murderers cowardly pack, pressed to the wall, dying but fighting back. Sasa hao watu weusi wanakuwa pressed to the wall, yani wanapigwa, okay. Yani ni kwamba wananyanyaswa. Kwenye mstari wa kwanza na wa pili utaona kwamba hawa watu they are being hunted and punned, yani wanasakaziwa, wanatafutwa na kupakaziwa kesi. Lakini huku chini kwenye mistari tena miwili au mstari wa mwisho unaona kwamba they are dying while pressed to the wall, wanauawa wakiwa wanateswa, wanateswa sana. So utaona kabisa kwamba hapo kuna segregation, hawa watu weusi wanawindwa na kupakaziwa kesi. Kuna themes ya armed struggle. Armed struggle utaona shairi zima lina advocate black people to fight back against oppression and humiliation done to them. Kuna theme pia ya awareness. Awareness utaona ipo kwa sababu hawa watu weusi ndio maana wameamua kunyanyuka kupigana dhidi ya oppression ambayo wanaipata. That is what we call awareness, kwamba these people are aware of their rights. That's why they advocate, or the person advocate to his people to join and fight back against humiliation and the human right abuse which is being done to them. Lakini pia tuna theme of sacrifice. You see, like the persona is ready to die, but afe kifo cha heshima. If we must die, let us nobly die. Hata kama tutakufa, acha tufe kifo cha heshima. Kuna theme ya sacrifice. Kuna theme ya unity, anakwambia oh kinsmen, we must meet our common foe, kwamba ndugu zangu tunatakiwa tumkabili adui wetu wa pamoja. Utaona kwamba hapo kuna issue ya unity and solidarity. And the whole poem it advocate unity and solidarity against the fight. It advocate unity and solidarity on the fight of humiliation And torture and injustice done to black people. Sasa swali, je, hili shairi liliandikwa kwa Marekani, is it relevant to us Africans? Yes, it is relevant kwa sababu hawa watu bado wanatutesa hata sisi, na hata kama ukoloni ulishaisha, but until today bado tunanyonywa, bado tunatengwa, bado tuna, yani kwa mfano tunachaguliwa nini tufanye, nini tusifanye. Kwa hivyo hili shairi is very relevant to our today, to the community or to the African community in general. It is Tinga Tinga, and I'm happy, glad and humbled to be with you here. Please usiache kusubscribe, kulike, kwa sababu hivyo na ukicomment ndio ishara ya support ambayo unaionyesha na ishara ya heko kwetu. Usisite kuendelea juu kwa sababu kuna video nyingine nyingi zaidi za theory of literature na tumechambua kazi nyingine nyingi za literature, na kuna video nyingine chini nyingi sana. Usiache kuscroll up au kuscroll down. Karibu. Thanks.